Hii leo nitakufahamisha kuhusu mwanamke aliyefahamika kwa jina la Catherine Perez Shakdam, mwanamke aliyetumiwa na Mossad kama jasusi nchini Iran. Hii ni Zaki Digital na mimi ni Waridi Almas. Catherine Perez Shakdam alikuwa mwanamke wa Kifaransa mwenye asili ya Kiyahudi. Mwanamke huyo aliingia Iran kwa kuolewa na Muislamu kutoka Yemen, akaonekana kama amesilimu kuwa Muislamu. Akaanza kuandika makala zinazosifia Iran na viongozi wake. Hii ikamfanya aaminike ndani ya mfumo wa Iran. Alialikwa kwenye mikutano ya kisiasa, akakutana na viongozi wakubwa, hata kumhoji Ibrahim Raisi. Mwanamke huyo alifika karibu na watu wa ngazi za juu kabisa, alikusanya taarifa nyeti. Baadaye alitangaza kwamba sio Muislamu, akasema aliingia Irani kujifunza mfumo kutoka ndani. Hii ilisababisha hasira kubwa kwa Iran. Watu wengine walimuita jasusi wa Mossad. Baadhi ya taarifa zinadai kuwa alikuwa wakala wa Mossad, aliiba siri za nyuklia, alihusika na operesheni za kijeshi, lakini hapo ndipo mambo yanakuwa na utata mkubwa. Catherine Perez Shakdam amekanusha kwamba yeye sio jasusi wa Mossad. Hakuna ushahidi rasmi kutoka Iran, Israel na hata mashirika ya kimataifa. Mamlaka za Iran zimesema pia hakuna ushahidi wa ujasusi dhidi yake. Madai makubwa kama kuwa na mahusiano na maafisa na hata kuiba siri yanadaiwa yalitolewa kisiasa, lakini ukweli ni kwamba aliingia Iran na kupata ufikiaji mkubwa. Ni kweli alibadilisha mfumo wake baadaye. Mossad ni jina linalotokana na Kiebrania likiwa lina maana ya taasisi ya ujasusi na kazi maalum. Ni moja ya mashirika makuu ya usalama nchini Israel. Mambo ambayo Mossad inayafanya ni pamoja na kukusanya taarifa, yaani kufuatilia nchi au makundi yanayoonekana kuwa tishio kwa Israel, kukusanya siri za kijeshi, kisiasa na hata kiteknolojia. Kwenye eneo la operation, huongoza operation za kuvamia au kudhoofisha maadui. Wakati mwingine zinahusisha utekaji, udukuzi, mauaji ya siri, hasa dhidi ya watu wanaochukuliwa kuwa tishio. Hupambana na ugaidi kwa kuzuia mashambulizi kabla hayajatokea, wanafuatilia mitandao ya magaidi duniani. Operesheni maarufu iliyofanywa na Mossad ni kumkamata Adolf Eichmann huko Buenos Aires mwaka 1960. Operesheni dhidi ya waliopanga Munich Olympic nayo pia waliifanya. Mossad iliingiza au kuajiri watu ndani ya Iran, maafisa, wanasayansi au wafanyakazi wa serikali. Watu hao walitoa taarifa za siri kuhusu vituo vya nyuklia, teknolojia ya uranium na hata mipango ya silaha. Kuna operesheni nyingine ilifanyika mwaka 2018. Operesheni hii ilifanywa na mawakala wa Mossad. Waliingia kwa siri Teheran, walivamia ghala lililokuwa na siri za nyuklia, wakaiba kurasa zaidi ya 50,000, CD na mafaili ya siri, kisha wakatorosha nje ya Iran. Nyaraka hizo zilionyesha mipango ya siri ya nyuklia inayoitwa Amad Project.